Mradhi viwili vimekatika hivyo vimelala vizingitini. Dagoni akasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashidodi hata leo. Mstari wa 6, lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashidodi, akaharibu, akawapiga kwa majivu huko Ashidodi na mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashidodi walipoona alivyokuwa, walisema, hii sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Basi wakatuma watu waende kuwakusanya wao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa alipokwisha kulihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana, akawapiga watu wa mjini, wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majivu. Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni. Ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni, watu wa Ekroni walifanya kelele, wakasema, wamelileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu hata kutuua sisi na watu wote. Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, kasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli liende tena mahali pake, ili isituue sisi wala watu wetu, kwa sababu tulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mwote. Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko, na wale wasiokufa walipigwa kwa yale majibu, na kilio cha mji kikafika mbinguni. Sitaki niongee sana, nimekwambia niko na ujumbe tu mfupi, kwa sababu hivi ninaongea, Mungu ameniambia nikuje nisimame hapa, na kuna kile ataniambia niongee. Usishangae sana kwa sababu nimesoma sura yote, manake sikujua. Nimefungua Biblia nikaona kile Mungu alikuwa ameniambia nije nifungue, atanionyesha kile nitasoma. Lakini nasikia sauti ikiniambia nikwambie, licha ya kuwa naona Mambo yaendi vizuri, licha ya kuwa unaona hali yako haiko sawa, licha ya kuwa unaona vita na matetezi ya vita, licha ya kuwa unaona mambo si mazuri, lakini Mungu ananiambia nikwambie ya kuwa kuna watu wako kwa shida, kuna watu wako kwa taabu, kuna watu ambao hawalali vizuri, kuna watu ambao sasa hivi ninaongea wanaomboleza, kuna watu ambao sasa hivi wanahangaika kutoka wapigane na wewe. Mungu amewapiga kiwango cha juu na wanatafuta vile watafanya ili waweze kuleta amani na wewe. Mungu amewapiga kiwango cha juu sana. Labda hauelewi, lakini nimekuja tu nikwambie. Kuna watu sasa wanaungana, sijui wameungana wiki ngapi, sijui wameungana miezi mingapi, lakini Mungu ananiambia nikwambie hao watu wako kwa shida. Licha ya kuwa unasikia maumivu katika mwili wako, unaona hali yako si nzuri, lakini Mungu ananiambia amepigana sana na wao, na wanauliza wataweza kufanya vipi ili walete amani na wewe. Kumbuka Dagoni alikuwa ndio Mungu wao, na wale watu walikuwa wanamtegemea kiwango cha juu sana, kiwango ambao hawezi kujua kama kuna Mungu aliwaumba, kiwango ambao hawezi wakafahamu na kuelewa kama kunaye muumba wao. Lakini ikafika masaa wakacheza mchezo ambao haujawahi kuchezwa tena. Nasema Mungu wako yule ambao wamemchezea ni Mungu ambaye hachezewi. Nasema vile wamecheza na wewe, wamecheza na Bwana Mungu wako. Na huo mchezo ambao amecheza ni mchezo ambao hauchezwi. Nataka nikueleze, nikwambie, ni muda mchache tu, lakini utaona wale wamekuwa wakikuhangaisha, wale wamekuwa wakikusumbua, wale wamekuwa wakikutatiza, wale wamekuwa wakikuonesha mambo ambayo si mazuri kwako. Nataka nikwambie muda ni mchache sana. Muda ni mchache sana. Utasikia mwenyewe, kwa sababu hawatakaa na hicho kilio, hawatakaa na hayo maombolezo, hawatakaa na hiyo shida, kwa sababu wamejaribu kutoa sadaka kwa miungu yao ili wapate amani. Wamejaribu kutoa sadaka za kila aina, wamejaribu kuitana ili waangalie kama watapata amani, lakini wanakuta bado vita zinaongezeka. Mungu amenituma akaniambia nije nikwambie yale maumivu nasikia basi si maumivu. Vita kali wamepigwa na sasa wanaendelea kupigwa. Andiko linasema Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu wa Israeli. Sanduku hili Bwana akaniambia ule mchezo amecheza na wewe, wewe ndio sanduku lake. Na yale mapigo alipata kwa sababu ya sanduku, wamepata mapigo kupitia wewe. Na vile hujui, lakini utaona. Huenda wiki hii ukapigwa simu na watu ambao hawakupigii simu hii wiki. Ujue anataka amani na wewe. Ujue wanataka amani na wewe. Na hapo nafikiria wamefika mwisho, hapo si mwisho. Hapo ndio Mungu anataka aanze. Tulikuwa kurusedi, lakini Mungu akaniangalia wakati nilikuwa nikiangalia wanadamu wenye kujiinua. Mungu akaniuliza, kwa nini unaangalia watu? Wacha kuangalia hao. Hawa ni sawa na vile vinyago ambao vinauziwa wazungu. Hawa ni sawa na zile sanamu. Wewe fanya ile kazi nimekuitia. Kama kuna mtu atanyosha mkono utaona. Nataka nikwambie kuna kitu utaenda kukiona sahihi sasa hivi. Na kama kuna mmoja wao yuko ndani yako, basi utaona. Itabidi ataitana kule. Haleluya. Maandiko nasema basi Wakachukua sanduku la Mungu wa Israeli wakaenda nalo katika nchi yao. Wakaona wameweza Israeli vile ambao wamekutatiza, wakaona ni kama wamekuweza. Kumbe Mungu alikuwa anangojea. Kumbe masaa ya Mungu bado ilikuwa haijafika. Kumbe uovu wao ulikuwa hujakamilika. Kumbe masaa ya Mungu kukupigania na kukutetea bado yalikuwa hajafika. Siku ya Mungu alikuwa ameshindwa. Bwana kuna vile anaangalia angalie kama binadamu. Bwana anangojea mpaka uovu wao ukamilike. Lakini sasa ananiambia uovu wao umekamilika na unaenda kuona. Unaenda kuona. Unaenda kuona sasa hivi vile Mungu atafanya. Utaona tu na utasikia. Sijui itakuwaje, lakini nakwambia kuna kitu Mungu atakifanya. Hautaomboleza tena, wao ndio wataomboleza. Maandiko nasema wakakaa na ile sanduku, wakajaribu kuliweka liwasaidie. Manake walifikiria sanduku hili kwa sababu wamechukua, basi wamepokonya Israeli nguvu zote. Israeli wana uwezo, Israeli wana nguvu, Israeli watashinda. Israeli wameshindwa na wala wataendelea tena, lakini bado wakaona Israeli wanaendelea. Ile shida kwao ikazidi kuongezeka. Na ndio hivyo hivyo nakwambia, kuna watu hawalali kwa sababu ya wewe. Kuna watu hawawezi kulala. Kuna watu hawawezi kukaa vizuri kwa sababu yale mambo amekufanyia. Maandiko yanasema basi wale watu wakakaa na ile sanduku, ile sanduku likaleta shida, wakapigwa na majivu. Ile sanduku wakaliweka karibu na miungu yao, Mungu wao akaanguka chini. Asubuhi akamregesha tena, wakakuta ameanguka tena, wakamregesha tena, akaanguka na akavunjika vunjika. Mpaka leo hakuna mtu anakanyaga mahali pale kulikuwa na miungu yao. Mungu ananiambia anakwenda kufunga ukurasa leo, anakwenda kufunga kipindi chao leo. Mahali walikuweka na mahali waliweka watoto wako, hao ndio wanabadilishiwa. Mahali waliweka watoto wako leo watabadilishiwa, leo watawekwa hapo.
Amen.
Utaona tu watabadilishiwa, si muda mrefu sasa hivi. Waswahili nao wanasema kama si sasa ni sasa hivi. Nitolee, weka viti kule kando. Fanya haraka haraka usogee hapa. Unakwenda kufunguliwa. Fanya haraka haraka. Shika ile simu. Shika nguvu. Funga macho yako. Sema nyi wachawi, nyinyi wachawi na nyi waganga na nyi washirikina, mahali mmeniweka, mahali mmeniweka, kuanzia sasa, kuanzia sasa hamtaniweka tena, hamtaniweka tena. Na ninawang'oa, nawang'oa kwa maisha yangu, nawang'oa kwa maisha yangu, nawang'oa kwa maisha yangu. Huo ugonjwa mliweka ndani yangu, kuanzia sasa, huo ugonjwa mliweka ndani yangu, kuanzia sasa, nyinyi ndio mtenda kulaza, sio mimi. Nyinyi ndio mtenda, ninawarejeshea Waregeshea, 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 waregeshea. Nimeshika kilanga shaka ya tayaba, nimekamata kilanga, anga za uchawi, anga za ushirikina, anga za mapepo, anga za majini, anga za mizimu. Nimekamata mapaka, nimekamata mapanya, nimeshika manyoka waliomfunga kiunoni na kukamata na vunja ufalme wa ndangoni. Ninakushika nyoka rakata ikoto ikayaboka, wewe roho ya kulazwa, kimbia wende huyo mama kalazwe mwenyewe, kimbia rabusaka toka wakaya, kimbia wende ukalazwe mwenyewe, toka nenda kuyo mama aliyokutuma, toka rakuta ikakakaka, toka ikayakakakakaka, kimbia wende kuyo mama, kimbia kuyo aliyokutuma, kimbia, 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 nenda, kimbia wende, nasema nenda, nasema nenda, nenda, anza.